Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. So kutokana na maombi ya watu wengi na mimi nafuatilia sana maombi yenu mnavyoniambia, waliniambia nifike maeneo ya Keko. So kama unavyoweza kuona hapa bwana, nipo Keko Mwanga. Ndio nimeanza hapa tena Keko. Kuna video nilifanya ya Keko lakini ilikuwa ni Keko Furniture kule. So leo nimeanzia huku Mwanga. Ile Keko ya mwanzo nilipita barabarani tu furniture. So leo nimeanzia Mwanga. Kama unavyoweza kuona hii barabara moja kwa moja inaenda kutokea darajani kule. Kama unakujua zamani kulikuwa na reli kule. Na ukiangalia video iliyopita utaona. So niko hapa Mwanga. Yeah. Huku ni Keko kwa Rashidi Matumla, kama mnamjua Rashidi Matumla. Ni mitaa ya boxer. Ya watu wapiga boxer wanapatikana sana huku. So ndo nipo huku hapa Keko. Yeah. Sasa hizi. Shikamoo. Hii inatokea kule.
Wapi?
Kule tena mbele.
Wewe unataka kutokea serikali ya mtaa.
Yaani nikatokea kwenye barabara hii kwa kule.
Hii inatoka.
Au unaenda msibani?
Ah, natoka. Ah, siendi msiba.
Unasikia? Hii inaenda nayo.
Yaani hii utaenda mpaka mwisho.
Utaenda nayo mwisho. Kuna njia nyingine tena inaenda hivi.
Na pia hii labda utaenda uingie.
Ngoja niingie hii. Ah, asante.
Unarudi kulia kidogo hapo unanyoka moja kwa moja.
Ah. So twenzetu tupite huku Keko Mwanga.
Ah, kasina hata hela mdogo wangu.
Salamu alaikum.
Na hela mimi kumwongezea.
Yeah. Salamu alaikum, salamu alaikum. Inside Keko Mwanga, Keko Toroli, yeah, na maeneo mengine kama hayo. Yeah, huku bwana ni uswazi kidogo. Yeah. Kama kawaida kunatoka hii Keko Mwanga eh? Poa. Yeah, so huku hapa ni Keko Mwanga. Yeah, kwa Matumla mitaa. Watu wanapiga boxer sana maeneo haya. Oh, huku ni uswazi, ingekuwa miaka ile pale ingekuwa sasa hivi hapa nishalia hapo. Yeah, so poa. Kwa hiyo wale wanangu wa Keko, mimi leo ndo nipo huku. Leo mimi ndo nipo huku Keko. Yeah, twenzetu. Oa Simba Yanga. Simba Yanga. Yeah, so twenzetu tukatoke mbele kwa mbele. Oa oa.
Ni ngapi? Leta kama uwezi. Leta bakuli.
Sasa hivi. Yeah. So hii huko ndo Keko. Yeah. Nyumba yenu ipo? Nyinyi mliko Cape Town, Debeni. Hii Keko Mwanga ya nyumba yenu mmeiona au ishauzwa? Mjomba wako ashauza. Na watania tu wanangu, lakini ndo nipo mitaani kwenu huku leo Keko. Yeah. Mambo vipi? Lakini kama unavyoweza kuona juu wingu limetisha sana. Wingu ni kali. Yeah. This is Keko for you. Yeah. Huku zamani ilikuwa so poa huku. Lakini sasa hivi mambo yote yako vizuri, Mungu anasaidia. Yeah, na hapa mbele ni serikali ya mtaa. Ni barabara huku inaenda inatoka huku. Ngoja turudi nayo hii huku. Yeah. Inside Keko. Huku ni Keko Mwanga huku. Yeah. Kwa hiyo kama ndo maana, lakini pia nawatakia Idi Mubarak nyote ambao mmesherehekea Idi. Lakini leo ni Idi pili I think mnavyoitazama video hii. Yeah, ni Idi pili au Idi tatu kwa wengine. So mnaweza mkatuma mkono wa Idi. Yeah, mimi napokea mkono wa Idi, sikupata mwaliko unfortunately. Kwa mnaweza mkatuma mkono wa Idi. Yeah, mambo yakawa Mazuri sana. Ni cheki katika Instagram official_Chinduli tuweze kuona tunaishije. Yeah, so hii hapa ni shule hii. Shule ya msingi I think. Kwa hiyo this is Keko
Na upepo wake hapo.
Mwanga. Keko Mwanga for you. Keko kwa Matumla. Yeah. Huku watu wanapiga boxer, so poa. Ukijichanganya unaisha. Kama ninapita mtaani kwako niandikie hapo chini. Yeah. Sababu hapa nipo Keko. Salamu alaikum. Salama. Yeah, so usela kidogo umepungua, sio kama zamani. Lakini hii hapa ndo Keko kama unavyoiona. Hapa ngoja tuingie mtaa huu. Tuingie mtaa huu. Yeah. Hii siku ambayo nimetembelea Keko ni siku ya Idi kama nilivyowaambia, Idi ile ya kimataifa tunaweza tukasema Ansar, ambayo hii siku ni Ijumaa ambayo narekodi video hii. So unaweza ukaona heka heka zipo za hapa na pale ya ndani ya Keko. Sasa mimi Keko hizi kuzigawanyisha sijui Mwanga ni wapi, sijui Magulumbasi ni wapi, sijui wapi ni wapi, lakini huku nimeanzia mitaa ya Mwanga. So sijajua tutafika mpaka wapi, lakini nimeanzia mitaa ya Mwanga. Na hapo unaweza ukaona kituo cha zahanati ya Mwanga. Yeah, so sijui, lakini wenyewe wenyeji ndio mnaweza mkaniambia kama hapa ni wapi. Lakini bado tuko Mwanga. Yeah. Hiyo ndo Keko. Namba tumetokea kule. Yeah. So hiyo ndo Keko wakuu. Mnaweza mkaniandikia hapo fun fact about Keko, kitu gani ambacho kinasifika mitaa hii ya Keko. Mimi najua moja tu kwamba ni sehemu ambayo kuna watu wa boxers wengi wametoka huku, wakiwepo The Snake Man, Rashid Matumla. Yeah, so kama kuna zingine unaweza ukaniambia wewe Keko inasifika kwa nini? Yeah, leo niko hapa, lakini pia usiache kuangalia hiyo video inayofuata ambayo nimeelezea. Nimepita katika eneo la ujenzi wa reli SGR kuelekea bandarini. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukapita hapo ukaangalia. Ni fupi tu, ni video fupi kama ya dakika 5 hivi. Yeah, unaweza mkaangalia alafu ukaona jinsi gani ambavyo Tanzania inaendelea kubadilika na kupiga hatua kila siku. Yeah. To be honest, hapa ndo kwanza leo nafika. Hapa sijawahi kufika hapa. Keko hii sijawahi kufika kabisa. Leo ndo nafika hapa. Yeah. Kwa hiyo sijui chochote, mimi na kikubwa nafuata barabara inakonipeleka ndo huko huko mimi naenda. Yeah. Lakini pia Keko kuna gereza. Ukizingua unawekwa ndani. Lakini pia kuna chuo cha VETA. Alafu ni maarufu pia kwa furniture. Yeah. Kwa hiyo Keko inajipambanua kwa hivyo, lakini kama ambavyo inafahamika pia ni karibia sana na Kariakoo.
Karibia na posta. Ya, inawezekana ndio Swahili neighborhood pekee iliyobakia ambayo ipo karibu na mjini kwa ukanda huu kwa Temeke, kwa sababu Kurasini ishavunjwa. Ya, so neighborhood pekee ambayo imebaki ni Keko. Ya. So ngoja tupitie huku hapo. Ya. Kama kawaida. Ya, so sijui huku kama kunatoka au hakutoki. Twende tu tukapotee mbele ya safari. Ni habari mkuu? Safi. Huu hii inatoka. Ah. Ya. Kama kawaida. Sijui chochote kuhusiana na Keko. Yeah. This is Keko for you. Yeah. Unaweza ukaona chochoro hizo hapo kuanzia huku kuelekea huku. Kama nakuwa napita katika mitaa yako niandikie hapo. Yeah. Mwenye Keko sijui wala nini. Unaweza ukaona tunaendelea tu katika chochoro hizi hapa za Keko. Oh, so poa. Usione tu tunakuja huku lakini so poa. Yeah. Yes. Kama Keko. Unaweza ukaona juu kule. Yeah. Juu kule.
Hamna kimvua mvua huko mwanangu. Hamna ile kimvua mvua.
Keko nini ile? Kule ndo Keko nini? Magulumbasi. Huku Mwanga.
Ah, sio.
Ah, kule juu ndo Magulumbasi kule, wale wanangu wa Magulumbasi wote ndio kule juu kule unaiona ile kule. Gerezani wapi? Ah. Kule pale ndio Keko Magulumbasi ile. Yeah. Hapa bondeni hapa kuna daraja lile. Zamani sijui kulikuwaje, wewe mwenyewe unaweza kaniandikia, lakini hapa kuna stairs hizi hapa. Unashuka unaelekea kushoto. Sasa shuka unaelekea huko. Hii hapa ni Keko. Hapa ni Mwanga, huko juu ni Mwanga. Afu ukienda huku Magulumbasi. So twenzetu Magulumbasi tuweze kuona ni mambo gani pale chini. Nimeona masela, sasa sijajua kama tutavuka au inakuwaje. Yeah. Yes. Kama lakini tutavuka. Hiyo ndo Keko. Huyu amejenga katikati ya bonde hapa, sio anatafuta nini. Yeah.
Wewe mshindani mwanangu, mtu mzito kabisa. Ah, mtu mzito mwanangu.
Keko Magulumbasi.
Nakuona tu mtu mzito kabisa wewe.
Kama kwa hiyo this is Keko Magulumbasi. Yeah. Hapa cha mali kinapigwa. Yeah. Chagozi. Oh, so poa mwanangu. Usione na rekodi tu. So poa. Sasa hizi. Ah. Bwana. This is Keko Magulumbasi. Kule ndo chini tulikotoka. Yeah.
Za huku mimi mwenyewe sizijui. Yeah. Wewe unaweza ukaniandikia tu kama chochoro hii unaijua. Yeah. Hii tunatokea kule barabarani?
Eh?
Tunatokea barabarani? Poa.
Sema eti amesema je kuna hiyo kamera.
Poa, Idi leo au kesho? Kesho? Haujaona mwezi?
Leo.
Poa.
Leo.
Poa. Yeah. Oya wewe, sio poa mwana. This is Keko. Hapa tunakuja kutokea furniture. Yeah. Hii hapa ni Magulumbasi lakini. So huku ndo Uswazi mitaani, mitaani Keko kabisa. Yeah. Kama ushawahi kuishi huku basi leo ndo nimetembelea maeneo haya ya Keko. Yeah, tuendelee kuona tutafika mpaka wapi. Yeah. Huku ni Magulumbasi. Lakini kama unavyoweza kuona ni kwamba kitu maarufu ni utengenezaji wa furniture. Sawa leo. Sawa leo. Kitu maarufu ni issue za furniture. Kama unahitaji masofa Keko, vitanda basi Keko. Yeah, hii huku ni Magulumbasi kama nilivyowaambia. Tumeanzia Mwanga na hapa tuko Magulumbasi. Yeah. Sawa. Yeah. Kwa hiyo it is what it is. Hiyo ndo Keko. I think utakuwa umeona. Inawezekana hata nimepita hata nyumbani kwenu. Niandikie hapo chini kwenye comment. Kuhusiana na Keko. Yeah. Hii barabara unayoiona hii inaenda kutokea darajani kule. Ndio ile ile ambayo tulianza nayo. Ukienda huku moja kwa moja unaenda kutokea hadi darajani, unaweza kuona magorofa yale kule skyscrapers. Alafu ukienda huku hapa unaenda kutokea furniture. Yeah, so ni sehemu ambayo ni strategy sana. Yeah. Kwa hiyo lakini sifa nyingine ya mitaa ya Keko ni kwamba ni mitaa fulani ambayo ina gesti nyingi. Niliwahi kusikia sehemu ni mitaa ambayo ina gesti nyingi sana. Yeah. Wenyeji mnaweza mkatuambia. Lakini sasa hivi kuhusu usalama, Keko iko salama kabisa kama nilivyokuonesha. Nimepita katika chochoro hatari. Yeah, ingekuwa miaka ile basi ingekuwa sasa hivi tunalia. Video hii msingeiona. Lakini kuko shwari, hakuna rapsha, wauni wamezeeka, wengine wamekufa. Yeah, wauni wa sasa wengi ni bodaboda na wengine mawinga. Kwa hiyo hakuna wiziwizi ule wa kiselasela. So ni jambo zuri sana. Kwa hiyo niandikie hapo chini kwenye comment. Umekumbuka nini kuhusiana na hii hapa Keko? Yeah. Ukiangalia kwa kule hivi unaweza ukaona hizi hapa ni skyscrapers za Posta. Yeah, hapa ni karibu na mjini shie, ni miongoni mwa neighborhood chache ambazo zimebaki kama nilivyokuambia za Temeke ambazo zimepakana na mjini. Kurasini washabomolewa, wamebaki hawa tu. Yaani hapa kuna Kariakoo upande daladala, unatembea tu ni mwendo kama wa dakika 10 tu ushafika Kariakoo. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi, sio mbali. Yeah.
Vipi lakini?
Kwa hiyo hii ndio Keko for you. Yeah.
Keko Magulumbasi. Yeah, so wenzetu hapa mbele tunakuja kutokezea kama nilivyokuambia Keko Furniture au yeah, Keko Furniture pale sana hii. Kwa hiyo hapa ni kama shortcut hivi ya kwenda kutokea Kariakoo hii hapa hii. Kama kukiwa na foleni mara nyingi kule mjini zinapita hapa daladala. Yeah, zinaelekea Kariakoo. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba Keko wamepitiwa pia na mradi wa mwendokasi ya ambao umepita katika barabara hiyo hapo ya hapo mbele hapo. Kwa hiyo Keko tena sio kinyonge kama wewe unavyodhani. Unaweza ukaona watu kibao wakiwa wanaendelea hapa Keko, biashara zinaendelea. Biashara kubwa kama nilivyokuambia ni furniture, na zamani ilikuwa nasifika kwa ngumi. Sijajua kama hiyo sifa mpaka leo ipo ya ngumi. Watu wa Keko mnaweza mkaniandikia hapo chini kama bado watu wanagonga mkono au wamestaafu. Lakini kile pale, kile mbele pale ndio kituo cha Keko cha mwendo kasi. Hapa ndo furniture. Yeah, walikuwa wana timu yao fulani katika ndondo inaitwa Keko Furniture. Ina hatari hiyo timu. Yeah. Fanya fanya vizuri sana katika ndondo, ile ndondo ambayo inasimamiwa na Klaus na Shaffih Dauda. Yeah. So pale ndo kituo cha mwendo kasi Keko. Yeah, furniture hapo. Huku ndo mbele zinauzwa furniture nyingi sana kama nilivyokuambia hapo awali. Unaweza ukaona mwendo kasi hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo. Ya Ilala Boma Mbagala inapita hapa Keko. Yeah. Na hii tupite huku, hii hapa inaitwa barabara ya Maendeleo Keko. Hii hapa ambayo tunapita barabara ya Maendeleo Keko, mtaa wa Maendeleo. Hapa ni mkabala na kituo cha polisi. So kama ndo mtaani kwenu huku unaweza ukaniandikia. Tupite huku twenzetu tuende tukaone maisha yapoje 2026. Yeah. Kwa hiyo it is what it is. Lakini hapa kuna msikiti unajengwa, Masjid ya Muhulia hii hapa inajengwa hapa Keko. Unaweza ukadonate chochote. Yeah, hii kwa barabara ya Maendeleo Keko. Ni kama kawaida. Huku mbele ni magereza, huku hii barabara inaenda magereza. Sio jambo zuri sana kwenda huku. Huku ni magereza, ni heri tuingie huku. Ya, huku hapa inaenda magereza. I think. Hii si ndio inaenda magereza? Hii inatoa?
Mimi sijui naenda wapi. Unajua
Au hapo kuna njia nyingine inatoa kabla hujafika magereza?
yaani unataka kutokezea wapi?
Kurudi huku. Au lazima nirudi huku?
Labda mimi kwa mimi ninavyojua labda lazima urudi hivi. Huku sijajua nitokezea wapi. Ila huku mbele ni magereza.
Hii barabara inaingia ndani magereza au inapita?
Yaani barabara inazunguka hivi shwi, ukinyosha mbele kuna bonde. Tokezea chini kabisa.
Ngoja kwanza niende hadi hapo nirudi. Maana unaona kama wafungwa mbele kule.
Hamna wafungwa.
Wale nguo zile za njano sio wafungwa.
Hamna. Wale wenye nguo za njano wale.
Wewe.
Asa wewe unaogopa?
Yani sitaki nifike kule. Yeye nataka nikone hapo. Yeah, so huku mbele ni magereza ya Keko. Ukizingua tu unawekwa ndani.
Alafu hii huku barabara inatoka huko mtaani. So kule hatufiki kule kwa sababu sijui wakaniweka ndani. Hapa tuna kona tunaenda kutokea barabarani. Yeah. Sababu ndani kule sio kuzuri. Sasa hivi yeah, hii huku inatoa, ngoja tupite huku kuepusha hii Magulumbasi Street yenyewe. Sasa unaweza ukaona hapa imeandikwa Magulumbasi Street. Yeah, ndo mtaa huu hapa wa Magulumbasi. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnalilia lilia Magulumbasi, Magulumbasi ndio hii hapa sasa mtaani kwenu huko. Hapa ni karibu kabisa na magereza, lakini unfortunately hatuwezi kupita magereza kwa sababu ni sehemu ambayo ni sensitive na ina strict prohibited for camera. Kwa hiyo hatuwezi kuingia huko, lakini hii huku ni Magulumbasi sasa ya Keko. Na hivi ndivyo inavyoonekana. Kama umeona nyumba yenu, basi shukuru Mungu nyumba yenu ipo, mjomba wako hajauza. Maana mabros mko mbali, sasa watu wanapiga change wanapita hivi. Ukirudi unakuta watu washajenga gorofa, unaanza kulia basi. Lakini nyumba zenu zote zipo. Yeah, nyumba zenu zipo huku Keko. Wajomba hawajaleta tamaa, wao wamekubali tu kula kodi tu. Yeah. Hiyo ni joke tu jamani, msije mkachukulia serious, ni jokes. So this is Keko for you. Sikuwa nadhani kama Keko ni kubwa kiasi hiki, kwa angalau sio kubwa sana, kwa sababu Keko inaonekana mwanzo na mwisho, kwa hiyo sio kubwa, lakini nilikuwa naichukulia ni sehemu ndogo sana, lakini leo nimeona kwamba at least ina ukubwa. Lakini kama nilivyokuambia, ndio neighborhood ya karibu iliyobakia kukaribia bandarini, kukaribia Kariakoo na kukaribia Posta katika neighborhood za Waswahili. Zile zingine washapigwa chenji, wamepita hivi ya Kurasini. Ndugu zao walikuwa Kurasini, Shimo la Udongo na maeneo mengine, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo watu wa Keko ndio wamesalia. Yeah, so unaweza kuniandikia hapo kwenye comment kitu gani ambacho umekiona kimekukumbusha wapi hapa Keko. Mimi ndo niko huku Magulumbasi sasa hivi. Yeah, tuweze kushare maoni. Yeah, ndo kama hivyo. Lakini kitu ambacho unatakiwa kukiweka akilini ni kwamba Keko sasa hivi sio kama zamani. Ya, usela umeisha, kila mtu anafanya kazi yake, boda boda pia watu wengi wameegemea huko na kazi zingine za mikono. Lakini kwa hapa Keko huwezi, ukileta usela utakuwa unajisumbua kwa sababu jela iko hapa hapa. Wanakukamata wanakutia ndani tu unakuwa umeshaishi. Lakini hamna mtu anafanya mambo hayo sasa hivi, kazi ziko nyingi. Alafu zamani maisha yalizidi kuwa magumu sana. Ndio maana watu walikuwa wanaleta tamaa, lakini ushamba ulikuwa mwingi. Watu vitu walikuwa hawavijui. Kwa mtu akimwona mtu ana simu tu alikuwa anaingia tamaa, lakini sasa hivi simu ni kitu cha kawaida, sio cha mtu kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya simu ambayo sasa hivi hayapo. Yeah, so it is what it is. Na hii huko ni Keko. Tukutane katika video inayofuata. Sijui nitakuwa wapi, lakini yeah, leo nilikuwa Keko. Tumeanza Mwanga na hii tunamalizia hapa ni Magulumbasi. Yeah, na kuna Keko zingine nimeshapita, angalia video za chini utaweza kuona Keko nyingine inafananaje. So hadi wakati mwingine, naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare. Yeah.